Kwa muda wa zaidi ya siku 10, Mwanakwetu ameeleza kwa kina juu ya kadhia hii ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Kwa hakika Mwanakwetu ametoa msimamo wake katika jambo hilo bila ya kutafuna maneno, na jukumu lao wanaofanya maamuzi ni kuamua kama ilivyoshauriwa au kuamua vinginevyo, maana maamuzi ni yao. Mwanakwetu katika hili anaomba kusema jambo moja kubwa. Katika hao wanaofanya maamuzi kwa niaba yetu, wasidhani wanaamua kwa ajili yao, wasidhani wanajiamulia wenyewe. Hilo abadan. Maamuzi ni kwa ajili ya umma wa Watanzania. Kwa mfanya maamuzi popote alipo atambue kuwa inawezekana mtu akawa anampenda sana, anamhusunia, akimuona mwili wake unasisimka, akiongea mapigo ya moyo wake yanaenda kasi, akitembea anapomtazama macho yake yanamkazia yeye naye pepesi kando. Sisi hayo umma si yetu. Kumbuka tu kinachotukutanisha pamoja ni maslahi ya wengi, sio upenzi, sio husda, sio mapigo ya moyo kwenda kasi, na sio macho kutopepesa kando, na sio nasaba na mtu huyo au mtu yule. Panapokuwapo na malalamiko katika taasisi fulani fulani juu ya mtu fulani fulani, hiyo ni taa inayowaka. Viongozi wengi wanayo dhana kuwa usalama wao katika nafasi hizo ni kwa kuwa wanyenyekevu kwa waliowapa nafasi hizo tu, lakini wakiwapa mgongo umma ambao ndio mmiliki halali wa nafasi hizo.
Have had a lovely day at Jabulani. And we wish that we could stay at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Na kuomba msikilizaji wangu, kama kawaida ya Mwanakwetu, nikupe mfano huu, na huu ni mfano wa awali katika siku ya leo, maana siku ya leo Mwanakwetu atakupa mifano mitatu.
And feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani.
Hivi sasa Tanzania swala la umeme katika ni kero ambayo bado haina majibu. Kuna wakati taasisi moja ya umma umeme unakatika, ulisababisha kazi zisifanyike kabisa. Mara moja moja watumishi wa umma waliamua kuingia mifukoni mwao kununua lita za mafuta ili kuliwasha jenereta la taasisi hiyo angalau kukamilisha kazi zao kwa wakati kulingana na ratiba ya mwaka. Kumbuka msikilizaji wangu, hivi sasa ni ulimwengu wa digitali. Hauwezi kufanya lolote kama umeme hauna. Hauwezi kuwasha kompyuta, hauwezi kuwasha mtandao, hauwezi kuchapa chochote mpaka umeme uwepo. Kwa hiyo bila umeme watu wanaenda pale wanashinda na kuondoka zao. Mwanakwetu hakuwauliza ndugu wao kama walikuwa na bajeti ya mafuta ya dharura ofisini kwao, lakini akajijibu hiyo dharura katika siku 31, dharura hiyo siku 28, maana yake umeme hakuna. Hapo bajeti ya jenereta tu, hiyo pesa ya jenereta siku 30, siku 28, siku 27 inatoka wapi? Kwa bahati nzuri, wakaguzi wa utekelezaji wa ilani wakasema wanatembelea taasisi hiyo.
Mwanakwetu siku hiyo jenereta liliwashwa na mafuta yalipatikana siku nzima likiunguruma, maana wenye ilani yao wanakuja. Mwanakwetu kwa kuwa alivutiwa na ugeni huo wa CCM akasogea kusikia CCM wana nini. Mwanakwetu alikaribishwa na mungurumo wa jenereta. Mungurumo huo ulimkaribisha Mwanakwetu kwa heshima zote na taadhima. Kwa mbali akisikia nyimbo za CCM kadhaa zikiimbwa. Wimbo mmojawapo ambao ulikuwa ukiimbwa ni huu: E vijana, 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 vijana tayari kutumikia taifa, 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 kutumikia taifa, taifa Tanzania. Mwanakwetu anasubiria ugeni wa CCM waje kukagua utekelezaji wa ilani. Huu ugeni unapitia miradi kadhaa ya wilaya hii, hivyo ulitumia muda mrefu kufika eneo hili ambalo Mwanakwetu alivutiwa na nyimbo za chama hiki cha siasa na kusogelea. Mwanakwetu akiwa hapo aliamua kuchukua simu yake na kumpigia rafiki yake wa utotoni waliokuwa wakicheza naye scout na chipukizi. Ndugu huyu anaitwa Ustaz Abdalla Mamboga. Mwanakwetu alipompigia simu ndugu yake akamwambia, kaka, nipo katika shughuli ya chama chetu, wimbo wako ule wa vijana, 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 vijana tayari kutumikia taifa, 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 kutumikia taifa, taifa Tanzania. Wakati Mwanakwetu anayesema maneno hayo na akiimba wimbo huo kwa rafiki yake katika simu, ndugu Abdalla Mamboga, zikasikika sauti za irabu na silabi zile za Kiarabu, alif, alif, b, b, t, t, eneo ambapo yupo Ustaz Mamboga. Ustaz Mamboga ambaye mama yake ni Mzaramo wa Mwana Dilatu mkoani Pwani na baba yake ni Mdamba wa Morogoro. Mwanakwetu anafahamiana na ndugu Abdalla Mamboga tangu utoto, miaka ile ya 79 kuelekea miaka 80. Mwishoni mwishoni Abdalla Mamboga akasema maneno haya: endeleeni kutumikia taifa, lakini mimi sasa ninamtumikia Mungu. Si unasikia darasa linaendelea? Msikilizaji wangu, zile irabu na silabi za Kiarabu, ile alif, alif, b, b, t, t. Kwa hiyo wale watoto walikuwa wanasikika kule alipo Abdalla Mamboga. Kwa mbali inaonekana Abdalla Mamboga alisogea kando kidogo wakati anaongea na Mwanakwetu. Mwanakwetu akajibu, ndiyo Ustaz Mamboga. Ustaz Mamboga akamwambia kitu Mwanakwetu, akamwambia, kaka, mabati ya madrasa yetu sasa yanavuja, tunaomba bati 20 ili mambo yetu yawe safi. Mwanakwetu alijibu kuwa hakuna neno, hakuna neno. Baada ya sekunde kama 30 wakaguzi wa ilani wakiwa na mashati ya kijani walifika na kukagua utekelezaji wa ilani yao na baadaye kwenda zao.
I've been risking my life all these years, protecting you from all the wrongs you did. I did all this because of your promises. Promise me that you will die when I die. Promise that when trouble comes my way, you're gonna be there. But when trouble comes and knock in I door, you were not there to be found. When trouble comes and knock in my door, you were not there to be
Katika kisa hicho juu, msikilizaji wangu, jenereta linawashwa ili kuwaonyesha wenye ilani yao kuwa hapo hakuna shida. Mwanakwetu anasema kuwa viongozi wa CCM lazima waone hali halisi ilivyo, hakuna kuwaficha, lazima waone maisha yetu halisi yalivyo. Hii habari ya kudanganya na kufichaficha hali halisi ndio yale yale ya Profesa Lugano Kusiluka na Dr. Stergomena Tax katika kadhia ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Ukiwauliza hapo UDOM vipi, watakwambia hapa mambo ni safi kabisa, Mwanakwetu, kumbe sio kweli, kumbe jahazi linazama.
Like a preacher in church who preaches until tears run down his face.
Na kuomba msikilizaji wangu nikupe mfano wa pili. Mara baada ya makala yetu ya kwanza juu ya kadhia katika akaunti zetu, Mwanakwetu alipokea simu na ujumbe kadhaa kwa watu mbalimbali. Mmojawapo ulikuwa ujumbe huu ukisema maneno haya, ukimtupia Mwanakwetu shutuma: wewe unaandika makala za uchunguzi kwa kutumia picha tulizopiga wenzako, unatoa picha kwenye mtandao wetu bila kibali, unazitumia, unaita huo ni uandishi kweli? Mwanakwetu alipopokea ujumbe huo alisoma, alafu akatabasamu. Msikilizaji wangu, ukisoma ujumbe huo unatoa picha kuwa umeandikwa na mtumishi wa Chuo Kikuu cha Dodoma mwenye taaluma ya habari ambaye bado sio mahiri katika taaluma hii. Taaluma hii imemzidi kimo. Anajaribu kuvaa viatu vya mchuchumio, kujaribu kufikia hadhi ya juu ya taaluma hii, lakini hawezi. Haya ni mambo mazito mama yetu, ni mambo ya nchani kabisa. Kama kwenye jani, basi jani lile teke kabisa, lile teke teke bichi kabisa, hauwezi kuyafikia hata kidogo. Hata ukijaribu kupanda, ukipanda katika kigoda ili ufikie kule nchani kwenye jani teke, utadondoka bure. Pole sana. Mwanakwetu tu kwa faida ya msikilizaji wake anaomba nambari iliyomtumia ujumbe huo kuwa ni 0713 41 28 71, 0713 41 28 71. Watumishi wote wa Chuo Kikuu cha Dodoma, tangu mkuu wa chuo hicho hadi mtumishi wa kawaida, wafahamu wao ni makarani wetu na wanafanya kazi kwa niaba ya Watanzania wote chuoni hapo. Wafanyakazi wote wa UDOM hawamiliki kitu zaidi ya kuwekewa vitendea kazi ili wafanye kazi yetu vizuri, kazi ya Watanzania kwa niaba yetu. Hilo kama mlifahamu, mlijue, na ndiyo maana tunawasonta vidole hadharani na sio upemuni.
And truth said to be lies. Like a preacher in church who preaches until tears run down his face. But when the sun goes down, he's a hooligan. When the sun goes down, he's a witch. Now he's doing all this in the Creator's name. Do you think this is the way?
Kwa kifupi, Mwanakwetu anasema hivi: wakati wa ujenzi wa chuo kikuu hapo Dodoma kukiwa na vichaka vichaka, Chama cha Mapinduzi CCM kilifika hapo kufuatilia utekelezaji wa ilani. Wengi hawakuwapo. Waziri mkuu wakati huo alikuwa ni ndugu Edward Lowassa.
Kwa hiyo tumefanya upendeleo, tumetoa milioni zaidi ya 300. Manyara Sekondari tunataka waanze form 5 na form 6 na wenyewe tumewapendelea. Edward Lowassa Sekondari tunataka waanze form 5 na form 6. Kwa hiyo tumepata nguvu kubwa ya kumaliza utekelezaji wa ilani kwa nguvu kubwa sana. Napenda kuwahakikishia kwamba sekondari hizo kuanzia mwezi wa 10 mtaona kwamba atakuwa imeanza kukamilika. Shule zote zote za sekondari zote pamoja na Kisongo tunataka ziwe bweni na bweni mfululizo, sio bweni la day, bweni mfululizo. Tuongezee kutoka hela nyingi sana za kujenga mabweni. Sipendi hawa watoto nawaona mjini hapa wanatembea.
Siku hiyo Mwanakwetu na yeye alipata ngekewa ya kuwapo hapo. Ndugu Lowassa akasikiliza stori za kupindapinda juu ya barabara ya kufika hapo UDOM. Oh, kuna milima, oh, kuna lile. Edward Lowassa akiwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akasema, pasueni mlima huu na njia ipite hapa mara moja. Hii ni njia ambayo leo hii watumishi wa UDOM na watoto wetu na Watanzania wengine wanapita.
Na magari yao. Hiyo haikuwa njia ya kufika hapo hapo awali. Mwanakwetu nakwambia, mlima ulipasuliwa na njia ikawepo, na njia ikawa fupi, sio ile njia ya mzunguko, sio kutokea nane nane, sio kuzungukia wapi, mizunguko kadhaa ile ya kona kona ilipotea. Kama Mwanakwetu anajua hata njia hiyo ijengwaje, hivi wanaoweza kuwafelisha watoto wetu Mwanakwetu ajue, alafu wao waadhiri wabaki salama kweli? Huwezi kubaki salama. Atakayebaki salama ni yule anayetenda haki kwa watoto wa Kitanzania. Kumbuka Mwanakwetu anaijua njia kabla njia haipo. Njia inapasuliwa ile, Mwanakwetu agizo linatolewa, Mwanakwetu anaona. Anayejua njia anaweza akakutega na ukanasa. Nakupa siri hiyo.
To be true and truth said to be lies. Like a preacher in church.
Nachotaka kusema nyinyi wasomi, ili mfanye kazi vizuri, lazima mfuatilie kwa karibu. Wengi wa wasomi wakubwa wa Tanzania hivi sasa walisoma zama zile za shule za kuchapa bakora, viboko, viboko na bakora. Mwanakwetu anasema viboko vya ukubwani ni kuwafuatilia kwa karibu hawa wasomi. Bila kuwafuatilia kwa karibu hawa, kazi inakuwa ngumu, maana walishazoea kuchapwa viboko kule shule ya msingi wakati ule. Msikilizaji wangu, usiogope.
The way God wants it to be. The world is turning round. When today
Na sasa niutilie maanani mfano wa mwisho, maana Mwanakwetu hodari sana wa mifano na haijaanza kukusanywa leo, ni ya miaka mingi. Wakati katika harakati za Chuo Kikuu cha Dodoma kufelisha, Chuo Kikuu Dodoma kiliandika ujumbe huu na kuusambaza katika mitandao. Chuo Kikuu Dodoma kinatamani wanafunzi wote wa shahada ya juu wamalize masomo yao kwa wakati na muda stahiki. Wakuu wa idara, wasimamizi wa utafiti waaswa kuwasaidia wanafunzi ili watimize ndoto zao. Maneno haya yalikuliwa kutoka kwa Profesa Lazar Lokina ambaye ni mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma taaluma. Msikilizaji wangu, huyu ni kama yule mwalimu wa taaluma katika shule zetu za kata, shule zetu za msingi, shule zetu za kidato cha tano na cha sita na hata vyuo. Ni mtaalamu wa masuala ya taaluma. Yeye ndo anapanga ratiba za mitihani, yeye ndo anapanga mtihani ufanyike lini, yeye ndo anazuia vikao vya taaluma, yeye ndo msimamizi wa kila kitu. Huu ujumbe ni kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma kama nilivyokuambia, na ukiusoma huo ujumbe hauwezi kuelewa kama kweli hiki chuo chetu wako makini katika mambo yao. Hauwezi kusema unatamani. Kuhitimisha ni wajibu. Kama hauhitimishi, maana yake wanachuo wasijiunge na chuo hicho. Kuhitimisha ni faradhi na sio hisani, na hilo halina mjadala.
Kama mnavyokumbuka, mwaka jana tulikuwa na njaa kubwa sana, na njaa ile serikali ikatusaidia kutulisha, na nashukuru Mungu hakuna mtu aliyekufa kwa. Lakini rais wetu alipokuja hapa kuangalia hali ya njaa, alipendekeza wafugaji wafidiwe, kila mmoja ambaye ng'ombe amekufa apewe chochote.
Akina Edwin Lowassa na nduguye Jakaya Kikwete wasingepoteza muda wao, wasingepoteza rasilimali za umma kuhangaika kujenga majengo hayo kama hamuhitimishi wanachuo wetu kwa wakati. Msikilizaji wangu, Mwanakwetu siku ya leo anasema nini? Wako ndugu zetu ambao ni hodari sana kwa kupambania maslahi ya wachache. Hawa ni ndugu zetu, tunawapenda, tunazaliwa nao, tunakuwa nao, na pengine tumesoma nao, tunasali nao. Hatupaswi kuwachukia. Tunaweza kuwapa majukumu mengine ambayo hayagusi watu wengi, majukumu ambayo hayagusi maslahi ya wengi. Hayo ndiyo yanayowafaa. Mwanakwetu anaweka chini kalamu yake akisisitiza, huku akibanwa na kiu na sauti yake ikiwa na mikwaruzo tele, na akiendelea kusisitiza Profesa Lugano Kusiluka aondolewe kwa manufaa ya umma.
Na yeye Dr. Stergomena Tax afungashe virago vyake UDOM, atuachie chuo chetu mapema.
Now this one dedicated to all the youth them who out there and know for say nice things to them girls. Treat her like diamonds and pearls. Dedicate to all the girls.
Mwanakwetu upo? Kumbuka tu viboko vya wakubwani ni kuwafuatilia kwa karibu. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Girl, you're my angel, you're my darling angel. Closer than my peeps, you are to me.
Life is one big party when you're still young, but who's gonna have your back when it's all done?
Yeah.
It's all good when you live for your pure fun. Can't be a fool, son. What about the long run?
Yeah.
Looking back, shorty, always a mention. Say me not giving her much attention.
Yeah.
She was there through my incarceration. I wanna show the nation my appreciation.
Girl, you're my